Nguvu ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza juu ya nguvu ya ushuhuda. Haleluya. Kama vile ambavyo tumekuwa tukifundishwa mara nyingi kuhusu nguvu ya, na kwa kweli tulifundishwa na tukapata kutambua ya kwamba ndani ya ulimi wako umebeba baraka ama umebeba laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inategemea na vile wewe mwenyewe unavyotumia hichi kinywa chako ama ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo sitaki kuzungumza juu ya nguvu ya maneno, nataka kuzungumza juu ya nguvu ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda ni chapa au nyayo za nyuma ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ushuhuda ni kile ambacho wewe utaongewa wakati ambapo umekwisha pita mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na si wewe tu utakayeongewa, bali wewe mwenyewe pia utaongea nini baada ya kupita mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ama baada ya kupita changamoto fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maana ya ushuhuda. Haleluya. Ama kwa maneno mengine, ushuhuda ni simulizi la mtu aliyetangulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ushuhuda ni simulizi la mtu aliyetangulia. Je, watu wanakusimua vipi wakati ambapo unapotangulia ama wanapokuona wewe ukiwa mbele mbele? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanabaki na ushuhuda gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni ushuhuda gani unaotengeneza ili kusomwa na watu walioko nyuma yako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu nimekuja kutambua ya kwamba kuna nguvu katika ushuhuda. Wakati ambapo unaposemwa ama unaposhuhudiwa ama wewe mwenyewe unaposhuhudia, basi maneno hayo yanaweza kumtia mtu moyo ama yanaweza kumvunja mtu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tukapate kutambua ama kujiangalia ninashuhudiwa namna gani, ama pia mimi mwenyewe najishuhudia namna gani, kwa sababu kabla hujashuhudiwa lazima wewe mwenyewe ukapate kujishuhudia. Praise the living God. Praise the living God. Haleluya. Ushuhuda unaweza kumwokoa au kumvunja mtu anayekusoma ama anayesoma nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua sisi ambao tumeokoka, Biblia inasema ya kwamba sisi ni taa ama sisi ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ama sisi ni chumvi ya dunia. Yaani wakati ambapo unapookoka unafananishwa na vitu vingi sana. Haleluya. Vitu ambavyo vinavyoleta ladha, vitu ambavyo vinavyoleta mwelekeo, vitu ambavyo vinavyoleta mwanga, vitu ambavyo vinavyoleta mwongozo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe wakati ambapo umesimama umefananishwa kama kinara cha taa, je, unaangaza ama umedidimia? Bwana Yesu asifiwe. Unatoa mwanga ama taa yako imezimika? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ushuhuda unaweza kumwokoa au kumvunja mtu anayekusoma. Haleluya. Ama anayesikiliza kutoka kwako. Haleluya. Hebu twende katika kitabu cha Yohana 8, John chapter 8 verse 12 to 15. Naomba Josephine tusomee.
Amen. John chapter 8 verse 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. 14. Yesu akajibu akamwambia, mimi nangawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. 15. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simhukumu
Ya Yesu kwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema ninazungumza juu ya nguvu ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Yesu aliweza kuzungumza na wana Farisayo, akasema ya kwamba yeye ndiye nuru ya kweli, yeyote atakayemfuata hataona giza kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ambao tumeitanishwa na Yesu, sisi mwalimu wetu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijishuhudia kuwa yeye ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati ambapo sisi tunamfuata ama tunamwiga Yesu, basi lazima matendo yetu yakapate kulinganishwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alikuwa yeye ni mfano wa Mungu na alikuwa ni Mungu, lakini yeye aliweza kurudi tena akajiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unasikia Yesu alijishuhudia yeye mwenyewe, ina maana ya kwamba aliweza kujiangalia yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Je, ninasomeka vipi kwa wale watu ambao ninaowaongoza ama watu ambao ninaowaendea? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati ambapo alipokuwa na ujasiri akijua ya kwamba yeye anashuhudia mbingu na yeye anawakilisha mbingu na yeye ako sawasawa na mbingu, basi aliweza kuwa na ujasiri ya kushuhudia wana Farisayo, akawaambia ya kwamba mimi ndimi nuru, yeyote atakayeniendea mimi ama atakayenifuata mimi hataona giza kamwe, bali ataona mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Niko mahali hapa kukutangazia ya kwamba wakati ambapo unapomfuata Yesu unakuwa na ujasiri, haijalishi ile hali ambayo unayopitia, lakini ukiwa na ushuhuda wa Yesu ndani yako, basi atapata kukupigania na utatokea kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Yesu aliweza kujishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajashuhudiwa na Mafarisayo, yeye aliweza kujishuhudia mpaka na wao, kwa sababu walikuwa hawana ule ufahamu wa Mungu ndani yao, wakaweza kumhukumu, wakamwambia ya kwamba wewe unajishuhudia mwenyewe, mbona hungojei tukakushuhudia? Mbona hungojei tukakusema matendo yako? Lakini umeenda mbele na ukajishuhudia wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu alikuwa anajiamini. Haleluya. Ushuhuda unakuletea kujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda unakuletea yaani kuwa na uhakika kile ambacho unachokiamini. Bwana Yesu asifiwe. Hata hutakuwa na uoga na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu una uhakika na kile ambacho unachokishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna nguvu katika ushuhuda. Yesu alipojishuhudia na akasimama na msimamo ya kwamba mimi ndimi nuru, hata kama wao waliona kana kwamba anafanya vibaya kwa kujishuhudia yeye mwenyewe, lakini alijua kile ambacho anachofanya na mwishowe walisadiki kwa sababu alikuwa na msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijishuhudia kuwa yeye ni nuru ya ulimwengu. Ukimfuata Yesu utakuwa na ushuhuda wa nuru na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, tusiwe na hofu wala shaka, kwa sababu sisi tuko na Yesu. Haleluya. Si sisi tunayeishi tena, bali Yesu anayeishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tuko na imani hiyo na ushuhuda huu, basi hatustahili kuwa na hofu na uoga wowote ule. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kutembea kifua mbele. Haleluya. Usikubali kutishwa. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kubabaika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tuko na Mungu tunayemtumikia, na wakati ambapo tumeamua kumtumikia, basi na yeye anatutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu Yesu akajibu akawaambia, mimi ingawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona? Yesu aliwageukia akawaambia, ingawa najishuhudia mwenyewe, lakini najua nilikotoka na niendako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa amejiangalia, je, nimetoka wapi na ninaenda wapi? Je, nyuma yangu inasema nini juu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Je, wanaonisimulia kwa sababu niko mbele wanasema nini juu yangu? Yeye akapata kujitambua ya kwamba mimi nimeangalia nyuma na nikajua nilikotoka, Mungu ndiye aliyenitoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unajua ulikotoka si kwa nguvu zako, basi utakuwa na nguvu ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na nguvu ya kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unapopata mtu akiwa na matatizo na hali fulani, basi utakuwa na nguvu ya kumshuhudia, ya kumwambia kwamba ndugu, dada, hata na mimi nilipitia hapa, lakini kwa sababu nikiangalia nyuma ninaona mahali ambapo nilipotoka, mahali ambapo nilipopitia, na kama nimesimama na kama nimetoboa, hata na wewe utatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hata na wewe utatoboa. Haijalishi ile hali unayopitia, haijalishi ile hali unayoiona, usiangalie mpendwa, angalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mungu mahali ambapo alikutoa, angalia Mungu mahali alikupitisha. Wengine ulikuwa umeingia katika michongoma, lakini Mungu akasema, mwanangu, nimekuchagua, nitakutoa katika hiyo michongoma, na utatembea na ukae na wafalme na uketi na wafalme. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kutembea vichwa vikiwa juu, wapendwa. Ni wakati wa kuangalia juu, kwa sababu tunajua mahali tulipotoka, kwa sababu tunajua mahali tunapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kutishika. Haleluya. Kuna mtu ako na ushuhuda mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ako na ushuhuda mahali ambapo ametoka. Bwana Yesu asifiwe. Na hastahili kusimuliwa, yeye mwenyewe akisimama, matendo ya Mungu yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna nguvu katika ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ushuhuda wako, watu wanakusema nini? Je, unakuwa kama nuru? Unakuwa kama chumvi ya kuleta taste, ama unakuwa chumvi ya kuleta dilution? Bwana Yesu asifiwe. We want to add salt unto the body of Christ. Praise the living God.
Amen.
Hallelujah. Mkristo anastahili kuwa na ushuhuda wa mazuri wala si mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo tunapojali huu wokovu, basi tutakuwa na ushuhuda mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tutashuhudiwa vizuri. Tutakapopita tukiacha zile nyayo ambazo tunazoziacha nyuma, tunaacha chapa za msomo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaacha chapa za kutia mtu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the living God. Tusipojichanganya na dunia hatutakuwa, tusipojichanganya na dunia tutakuwa kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima tuwe na msimamo ili tukapate kushuhudiwa vyema. Haleluya.
Amen.
Hata kabla hujashuhudia wewe mwenyewe, tayari kuna mtu anasimama akikushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Akisema kama uokovu wa ndugu Nicodemus, basi kwa kweli mimi nitasimamia uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni uokovu wa Damasi, afadhali basi mimi niokoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Dunia inakusemaje? Isikuseme kama uokovu na ndugu fulani, basi atafadhali uokovu kae. Unajua dunia huwa inaongea hivyo. Unajua? Ama hujui? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama Mkristo ni lazima Je, ni ya kutia mtu au ya kutia mtu moyo au kuvunja mtu moyo? Ni kufunza au kubomoa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni barua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni barua. Hata kabla hujasoma hiyo barua wewe mwenyewe, basi jua ya kwamba umesimama kuwa barua, unasomwa, unasomeka namna gani? Haleluya. Katika ulimwengu wa roho, hiyo barua yako umeiandika na handwriting gani? Bwana Yesu asifiwe. Ama umeiandika na ile makorokocha makorokocha, hata mtu akijaribu kuangalia atashindwa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Atashindwa kuelewa, akijaribu kufungua macho kusoma hivyo anashindwa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nina imani ya kwamba sisi tulioko mahali hapa, sisi tunaandika ushuhuda wetu katika ulimwengu wa roho na handwriting nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akija kujaribu kutusoma, anasoma vizuri na anapata kutiika moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua si lazima utoke hapa uende kuhubiri huko nje. Haleluya. Uchukue microphone. Haleluya. Unaweza kuhubiri na matendo yako. Unaweza kuhubiri na ushuhuda wako, vile watu wanavyokushuhudia. Hiyo ni habari njema tayari unayotoa. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anaweza kuamua tu kuja kuuliza, hai, wewe dada, kwani unashiriki wapi? Naomba unipeleke mahali hapo, kwa sababu mimi naona maisha yako yana ushuhuda mzuri. Hata mimi nataka kujiunganisha na huyo Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu akiwa mbinguni anafurahia, anasema niko na kijana katika nyumba ya Bwana, the word of God. Niko na mtoto katika nyumba ya Bwana, the word of God, ambaye anajitambua, ambaye analinda jina langu, ambaye analinda ushuhuda wangu, ambaye akiangaliwa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakumbuka wakati ambapo Petro walipokuwa na Yesu, alipokuwa akimkana Yesu, Bwana Yesu asifiwe, aliweza kuambiwa na Wayahudi, huyu lazima alikuwa pamoja na Yesu, hata kwenda kwake, hata kuongea kwake kunafanana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amekaa na Yesu, akamvaa Yesu, akamshiba Yesu, akatawaliwa na Yesu. Haleluya. Mpaka akawa anaonekana yeye ni Yesu pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana, tutamani kuonekana kama sisi ni Yesu hapa duniani. Haleluya. Uonekane kama ambaye wewe ni Yesu hapa duniani. Mtu akikuona hivi anasema, huyu ni kama Yesu tu. Haleluya. Haleluya. Kwa nini tuweze kushuhudiwa vyema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuweze kushuhudiwa vyema? Haleluya. Hapo hebu soma hapo 15 verse 15.
Amen. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simhukumu mtu.
Unaona sasa swali hilo tunapata jibu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo Yesu alipokuwa amewaambia Wafarisayo hilo jawabu, Yesu aliweza kuangalia mioyo yao. Haleluya. Na hapo ndio utaona kile ambacho kilichosababisha Yesu kusema maneno hayo ni kwa sababu Wafarisayo walikuwa wamemfumania yule mwanamke, wakataka kumpiga mawe. Bwana Yesu asifiwe. Wakataka kumpiga mawe. Yesu akashuka chini akajaribu kuandika, akajaribu kuandika akiwa anaangalia chini, akajaribu kuandika akiwa anatazama chini. Na tena wakarudi wakamuuliza, wakamwambia, sisi kulingana na sheria za Musa, mtu kama huyu tukimpata tunastahili kumpiga mawe, bali mpaka akufe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kujua mtu fulani anasema nini kunihusu. Wapendwa, matendo yetu yanahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo yetu yanahubiri. Na nimekwambia ushuhuda wako vile utakavyotolewa unaweza kumvunja mtu moyo ama kumtia mtu moyo. Ukianza kushuhudiwa mabaya, watu wakianza kutoroka hata kama ni kanisa, hiyo damu itakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kushuhudia, ukijiweka, nani alikwambia uokoke? Bwana Yesu asifiwe. Si ulikutana na Yesu na ukakubaliana na Yesu uokoke? You are an ambassador hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Una represent mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ambassador wa US akiwa ana represent America mahali hapa, huwa anasimama kidete. Bwana Yesu asifiwe. Anasimama kidete, haleluya, na anatetea Amerika na nguvu zake zote. Hata haijalishi wameongea nini la kuonekana kama ambaye ni baya kwa Kenya, lakini yeye atasimama akisema hapana, hiyo ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Toa ushuhuda sawa. Haleluya. Simamia ushuhuda wako. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka wakati ambapo nilipoanza maisha, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja nilianza, mimi sikuanza, sijaifanya kazi nyingi nyingi sana, ni kazi yangu niliyo concentrate sana ni insurance. Sasa kuna wakati nilikuwa nimeandikwa nikiwa kijana, Bwana Yesu asifiwe. Na nilivyoandikwa tulikuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa mkali sana na mwenye misimamo mikali mikali. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye alikuwa hataki kujua uko kampuni iko sawa ama haiko sawa. Yeye anataka usimamie kampuni hata kama imeenda vibaya, anataka usimame useme hii kampuni hapa iko the right position. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakumbuka kuna wakati fulani ni kama alikuwa hajalipa municipal county council. Sasa nakumbuka huo wakati tulikuwa tumebaki mimi na secretary 18 kuanzia 32 hadi 37.
Amen.
Tuone ushuhuda wa mtu fulani vile ulivyookoa Israeli. Hebu soma.
Amen. Amen. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 32. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa ile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. 36. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni kisa cha Daudi mtoto wa Yese. Yesu asifiwe. Yese alikuwa na vijana wa nne. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na Eliabu, Abinadabu, Shama na Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa ni kijana ambaye alikuwa kazi yake sana sana ilikuwa ni machungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kulitokea matatizo fulani katika nchi ya Israeli enzi zile. Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Goliathi ambaye alikuwa anatishia majeshi ya Israeli enzi hizo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye Bwana ushuhuda wake ulikuwa ni wa kutisha mno. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kila wakati ambapo Goliathi alipokuwa akiamka na kuzungumza, wakati ambapo jeshi la Israeli limesimama likipigana na jeshi la Wafilisti, basi huyo mtu alikuwa yeye ndiye shujaa katika jeshi la Wafilisti. Biblia inasema ya kwamba wakati Bwana Yesu asifiwe. Akashika njia akaenda mpaka ni Jerusalem ama panaitwa aje? Hapo hapo ukisoma utaona tu. Haleluya. Ukisoma utaona tu. Daudi akaenda mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika akasikia zile habari za Goliathi, lakini kabla hajafika aliona ndugu zake kwanza, akawakimbilia, akafika, akashukuru, kwa sababu baba yake alikuwa anangojea nyumbani kuletewa ripoti, wanangu mmewapata namna gani kuhusiana na zile habari ninazosikia. Je, wako ama wamekutana na hili jitu likawamaliza? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Goliathi ndani, Daudi alipofika aliona ndugu zake akafurahia. Badala ndugu zake wafurahie, ndugu yetu amekuja kutuangalia, na akarudi akamgeuka, akamwambia, wewe tunakujua, wewe unakuja kutazama tu vita hapa, wewe ni hiki kiburi chako, unakuja tu kutazama vita. Na hapo hapo huyo jamaa akajitokeza, Goliathi akajitokeza, akasikia maneno haya, wakaona vile Daudi akaona vile ambavyo walivyoyeyuka mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Akaona vile walivyoshtuka. Haleluya. Daudi akapata kujua ya kwamba huyu mtu anayetukana majeshi wa Israeli, huyu mtu naweza kudili na yeye, huyu mtu naweza kumkabili, huyu mtu naweza kupigana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli pale, Sauli akasema ya kwamba pakitokea mtu yoyote ambaye atakayepigana na huyu mtu ili kutuondolea aibu kwa Israeli, basi mtu huyu nitamwoza msichana wangu na familia yake itakuwa huru katika nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi aliposikia stori kama hizo, aliposikia ile ramani ambayo imetolewa, ya ile ruzuku ambayo ilikuwa imetolewa ya kwamba nikipigana na huyu mtu kuna kitu nitapata. Bwana Yesu asifiwe. Na kulingana na ile mazoea nilionayo, basi najua nikipigana hizi vita nitafaulu, hizi vita nitafaulu, niingie katika opportunity mpya katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Daudi akamwambia Sauli, akamwambia usifadhaike moyo, wala wana wa Israeli wasifadhaike moyo, kwa sababu mimi niko na experience. Wakati ambapo nilipokuwa nyikani, wakati ambapo nilipokuwa nikichunga, nilikutana na dubu, nilikutana na simba. Wakati ambapo walipokuja wakaninyang'anya mbuzi ama kondoo za baba yangu, mimi nilisimama kidete kutetea lile kundi, kupigania lile kundi, na simba hakuniweza. Mwingine niliweza kumshika hata nikamrarua, nikampokonya kinywani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Na niliweza kufaulu. Je, huyu mtu mmoja? Je, huyu mtu mmoja? Mimi nitaenda mbele nikapate kupigana naye, mimi nitaenda mbele nikapate kupigana naye. Sauli aliposikia ushuhuda huo, Sauli aliweza kutika moyo, Sauli aliweza kupata nguvu, akajua ya kwamba kuna mtu hapa ambaye ako na ushuhuda wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Daudi Bwana aliweza kusimama kidete kulingana na ule ushuhuda, ile experience aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na akatolea wana wa Israeli ile aibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile aibu iliweza kutoka kwa sababu ya Daudi. Haleluya, haleluya. Nimekuambia ushuhuda wako unaweza kuvunja mtu moyo ama kutia mtu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Daudi aliweza kujua, haikujalisha ndugu zake walikuwa wamemfahamu kivipi, lakini yeye mwenyewe alikuwa amerudi nyuma akaangalia alipotoka. Bwana Yesu asifiwe. Alipoangalia nilikotoka, mimi nilikuwa napitia changamoto, na hii sioni kama inaweza kuwa changamoto ya kutumaliza. Hii sioni kuwa kuiona kana kama ni changamoto inaweza kuletea aibu ili wana wa Israeli. Hii inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Sauli aliposikia hivyo bwana akashangaa, kumbe tunaweza pata suluhisho. Akamwambia nenda kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia nenda kwa jina la Bwana. Haleluya. Shida yako wewe ukiambiwa nenda, huendi kwa jina la Bwana, unaenda kwa jina la akili yako, unaenda kwa jina la elimu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, usienende kwa jina la elimu yako, PhD ama nini ambayo uko nayo, lakini nenda kwa jina la Bwana, ichanganye na jina la Bwana. Hiyo PhD ukichanganya na jina la Bwana, hakika utafaulu. Hiyo ofisi ukichanganya na jina la Bwana, hakika utafaulu. Hiyo biashara unayoifanya Atapata sababu ya kutupigania. Daudi alitoa ushuhuda wake kwa Sauli ukaokoa Israeli. Haleluya. Ushuhuda humpa mtu uhakika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtolea Mungu, unapomtolea mtu ushuhuda ama mtu anavyokuangalia vile unavyoenenda, haleluya, akiona Mungu ndani yako basi anapata ushuhuda, anapata ushuhuda wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na anapata uhakika wa Mungu ndani yako. Hata kuwa na dukuduku, hata kuwa na shauku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saa zingine Bwana Mungu wetu tunamweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ushuhuda ambazo tunazozitoa mpaka mtu anashindwa, je, kweli Mungu huwa anatenda ama hatendi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisimama kwa nafasi zetu na tuangalie mbele, Bwana Yesu asifiwe. Yule anayeangalia, haijalishi anaangalia akitafuta mabaya, haijalishi anaangalia akitafuta makosa, ama anaangalia akitafuta uzuri, yeye atapata akiona Yesu tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unatoa ushuhuda mzuri. Haleluya. Kwa sababu mahali ambapo ulipopitia, kila ukipita basi unaacha ushuhuda mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda humpa mtu ujasiri. Haleluya. Tunaona vile ambavyo Daudi alivyokuwa na ujasiri ni kwa sababu ya ule ushuhuda alioshuhudia katika machunga ama when he was grazing his goats and sheep. Praise the living God. Hallelujah. Whenever he came across any problem, Bwana Yesu asifiwe, then he could face it akiwa na ujasiri kwa sababu alikuwa na Mungu na aliweza kupigana vita na akashinda. Bwana Yesu.